Unajua kwanza, yani asilimia tuseme asilimia 70 nadhani au 60 za ushindi katika timu kwanza ni clean sheet. Unajua unapocheza timu kubwa kama hivi, kabla sisi kufunga kwanza hatutakiwi kuruhusu goli ili tuwe na advantage kubwa ya kupata matokeo mazuri katika huo mchezo. Kama tutokea tutaruhusu goli, ina maana tayari mchezo tunawaletea katika hali ngumu. Kwa hiyo ina maana kila napotoka kwanza kambini, napojua nakuja uwanjani, kwanza swala la kwanza jukumu letu sisi kama mabeki ni kukaba kwa asilimia sio 100, 200 tusiweze kuruhusu goli ili timu iwe na advantage kubwa ya kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kwa hiyo pressure inakuwepo, lakini kwa sababu ndo nafasi tuliochagua na ndo kazi yetu kama wachezaji, lazima tu focus na kupambana ili kuweza kutoruhusu goli na kuweza kupata clean sheet, kwa sababu tunapopata clean sheet ina maana ndo watu wa nyuma pamoja na kipa yetu ndo sifa inapokuja kwenye
Jigoo anaonekana ni mkali sana.
sana sana, hasa inapotokea tunakuwa tunafanya makosa ya kizembe. Ni mtu mmoja ambaye anafoka sana, lakini mimi namuelewa kwa sababu hii ni kazi na kila mtu hahitaji kufanya vibaya katika nafasi yake. Kwa hiyo vile anavyofoka, vile anavyoshauti, na maana inatupa sisi pia nguvu ya kupambana ili tuweze kufanya kuruhusu goli la kiwepesi. Kwa lugha zetu. Sisi tuna lugha zetu sisi. Wewe usiseme wewe, sisi tunaelewana. Wewe elewa, sisi tunaelewana. Kwa sometimes pia kuna lugha ambazo yeye za kwao tayari tushazizoea, kwa sababu kabla mwanzo wakati anakuja alikuwa ongea Kiswahili unajua, wala Kiingereza hajui yule mwenyewe, unajua sio mjue. Kwa hiyo mwanzo zile alivyokuwa anaziongea kwa okay, anaposema hivi na maana anapokuambia, afu baadaye anaweza kakaa akakueleza bwana hivi, kwa unakuwa okay, unajua akiongea hivi na maana anamaanisha hivi. Kwa hiyo na yeye vile kwa muda ambao amekaa Tanzania tayari Kiswahili pia kishamuingia, kwa hiyo kuna muda anajua sogea, anajua huku kushoto kulia, kwa hiyo tayari yale maneno kashayashika. Kwa hiyo ina maana inakuwa ni rahisi kwake kuweza kutuelekeza sisi. Ni heshima kubwa pia. Sure Boy ni legend. Sure Boy ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye amekaa kwenye muda mrefu katika performance ile ile. Ni mtu ambaye amedumu sana sana katika performance ile ile. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye namheshimu, ni mtu ambaye namkubali kwa sababu anajua boli. Kwa afu kikubwa pia ni mtu poa, ni mtu ambaye sometimes ukikosea dogo hapa unakosea, inabidi twende hivi ili tufikie malengo yetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamsikiliza, japokuwa sometimes ni mtu mzima, lakini mtu sio kwamba mtu mzima akosei. Unajua kwenye mpira mtu mzima naye anakosea. Kwa hiyo sometimes naye anapokosea bwana anko hapo ameteleza. Uzuri wake pia ukimwambia angalie ukubwa wake, angalie kwamba ameweza kucheza sijui mpira muda gani kuliko wewe, lakini kwamba nimekosea, kweli anko nimekosea, fresh tu, tunasawazisha, tunasonga mbele. Ni furaha kwa sababu ni mchezaji kwanza mimi Kibabage namuelewa vizuri na najua uwezo wake. Ni mtu ambaye nimecheza naye toka udogoni mpaka leo hii tuko katika klabu moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua vizuri. Mimi Kibabage hata wakati mwanzo amekuja jinsi alivyokuwa anacheza, sisi wote kwa pamoja tulikuwa tunamsema. Tulikuwa tunamwambia sisi tunavyojua, tunavyokujua wewe sio hivi ambavyo unacheza. Ni kweli mimi nilikuwa namuelewa kwa nini kwa mwanzo alikuwa anacheza vile. Sababu unajua hii ni klabu kubwa, ni klabu yenye mashabiki wengi, kwa sometimes kuna pressure fulani mwanzo mwanzo unakuwa unaipata ambayo kadri siku zinazozidi kwenda una maana utakuja utaizoea. Kwa hiyo kweli akawa anasema kwamba mimi naamini nitakaa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kweli amefanya mazoezi sasa hivi hata ile pressure tayari ameizoea kwamba ina maana mashabiki wanapopiga kelele ina maana wanataka nifanye vizuri zaidi. Kwa na sisi pia kama wenzake tukawa tunampiga pressure kwamba sisi Kibabage tunamjua sisi sio huyu. Kuna siku moja mimi mazoezini kamwe tulikuwa tumekaa tunaangalia mechi msemaji wetu tulikuwa tumekaa wote tulikuwa tunapiga piga story kwa kuna mechi ya kirafiki, sisi tulikuwa tumepumzika. Kibabage akawa anacheza. Kama akawa anamsifia sana Kibabage. Nikamwambia wewe huyu hapo bado Umjui Kibabage.
Umjui.
Kibabage namjua mimi hapo bado hajafikia. Yaani inawezekana akawa anatoa asilimia 45 ya uwezo wake ambao mimi nafahamu. Taratibu taratibu baadaye mwenyewe utakuja kuniambia kwamba huyu mtu ana vitu ambavyo vitafanya timu yetu ipate sana matokeo.